Hapa Changamwe. Ningependa kusema ya kwamba jana mwendo wa saa 3 kasorobo katika eneo hili la Changamwe, maafisa wetu wa polisi waliweza kumnasa mshukiwa ambaye anahusishwa na mauaji ya mkimbiaji anayeitwa Agnes Jebet Tirop. Mshukiwa huyu jina lake ni Ibrahim Kipkemboi Rotich, ambaye inashukiwa ya kwamba alitekeleza haya mauaji kule Iten, Keiyo North, na akaweza kutoroka. Tangu wakati huo amekuwa bioni akiwa amejificha, lakini tuliweza kumnasa katika eneo hili la Changamwe. Pia ningependa kuongezea kwamba alikuwa na gari ambayo alikuwa anatumia, na pia tuliweza kumpata akiwa na rafiki yake mmoja. Zaidi ya hayo, pia tuliweza kumnasa, tuliweza kupata simu zake zile alikuwa nazo, na tunashuku ya kwamba simu moja ni ya yule ambaye ni mwenda zake Agnes, na uchunguzi umeweza kuanzishwa na maafisa wetu wa polisi, na mshukiwa ataweza kufikishwa kotini hivi karibuni. Kuna mtu ambaye ako na swali?
Alikuwa anafanya nini wakati mmemnasa?
Mshukiwa huyu ambaye ni mhusika mkuu katika mauaji haya ya Agnes Jebet Tirop aliweza kushikwa katika eneo la Chaani hapa Changamwe na maafisa wetu wa polisi, na ile gari aliyokuwa nayo pia tumeweza kuiweka kwa sababu ya uchunguzi. Na pia huyu mwenzake alikuwa na mwenzake ambaye pia tunaendelea na uchunguzi kujua walikuwa wana shughuli gani na yeye. Lakini kwa kifupi, mshukiwa huyu aliweza kutoka hiyo area ya Iten ama kule Keiyo North, na amekuwa kwa safari ya kuteremka huku Mombasa, na hatujui ni kwa nini alikuwa anakuja huku Mombasa, lakini wale ambao wanachunguza, maafisa wetu wa polisi wataweza kujua zaidi ya hapo. Lakini cha muweza kupata mshukiwa na atapelekwa kotini kuhusiana na mauaji haya ya mkimbiaji shupavu Agnes Jebet Tirop. Kulingana na habari ambazo tuko nazo, yeye hakuwa amekuja kupiga ripoti yoyote kwa polisi. Ni vile tu alikuwa area ambayo kuna kituo cha polisi chetu ambacho ni kama mita 1 au mita 200 kutoka mahali pale tulimpata. Vile mnavyojua ni ya kwamba hii gari ambayo alikuwa anatumia ilikuwa inajulikana, na ndio amekuwa akitumia kutoka mahali pale alitekeleza mauaji haya mpaka tukampata hapa Mombasa.
Afande, umesema atapelekwa kotini.
Uchunguzi bado unaendelea, na mnavyojua ni ya kwamba sisi tunafuata sheria. And when somebody commits a crime, you can either be prosecuted where you were arrested, where you committed the crime, or somewhere in between. It depends with the investigators and also the speciality, because this one is a very serious as offense. This is a very serious crime that was committed, and we would like it to be pursued, or the investigators to have the expertise to ensure that they get the nitty-gritties so that they can convince the court that he is actually the person that was involved in the murder of Agnes Jebet.
Well, among the items that were recovered from the suspect are two mobile phones, of which one is highly suspected to have been owned by the late Agnes Jebet, and the other one, maybe after the investigations are completed, we'll be able to know who is the owner of the other mobile phone.
Give us summary in English. Summary.
Good morning. I would like to give a brief statement in respect to the arrest of a suspect by the name Ibrahim Kipkemboi Rotich, aged around 41 years. This suspect, being a prime one, was involved in the murder of Agnes Jerop Tirop. Agnes Jebet Tirop, as you know very well, is an athlete from Rift Valley who was murdered just the other day. And the investigators in that end commenced the investigations. And you should also know that as police officers in the National Police Service, we have the obligation to ensure that we assist the members of the public to pursue justice. Everywhere across the country, our police officers have been alert to ensure that they arrest this culprit. And when he arrived here in Mombasa yesterday in the morning, it did not last us hours, many hours before we arrested him, because he came and parked his car and started walking around here in town. And in the process, because we are applying quite a number of intelligence techniques to ensure that we arrest him, we managed to nab him around the area of Chaani, which is in Changamwe sub-county. Hiyo ni ndefu sana.
Or you intend for his arraignment, just to confirm.
I will not confirm to you if he will be moved from Mombasa or if he will be taken to court here in Mombasa. I would like you to be patient because the investigations have been commenced and a decision will be made according to the law on where he will be tried or maybe where he will be taken to court. Uchunguzi bado unaendelea. Ningependa ujue ya kwamba uchunguzi unaendelea kuhusiana na haya yote ambayo yamesemwa. Kile tulichokifanya ni ya kwamba tumeweza kumnasa mtu ambaye ni mshukiwa mkuu. Haya mengine yatafuata. Hivi karibuni tutaweza kuwapa taarifa kikamilifu inayohusiana na yale mengine ambayo labda mngependa kuyajua. Lakini pia ningependa Wakenya ama watu wote wajue ya kwamba kikosi cha polisi kiko imara kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ni mhalifu ameweza kukamatwa. Na pia ni vizuri wahalifu wote wajue ya kwamba ukifanya makosa, ukivunja sheria na ufikirie ya kwamba utaweza kutoroka, ujue ya kwamba mkono wa serikali ni mrefu. Jamaa huyu alifanya makosa kule mbali, ameweza kutorokea upande huu akifikiri ya kwamba hapa ndio ataweza kukaa bila kupatikana, lakini hakujua ya kwamba hapa sisi Changamwe polisi hatulali. Tunahakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha na mtu yeyote ambaye anaonekana hapa na si mtu ambaye tumezoea kuona, tunajulishwa na tunachukua hatua ama tunamuita, tunamhoji. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha kwamba hii area ya Changamwe ni area nzuri ambayo watu wanafanya kazi bila uoga, wanabiashara wanaendelea na biashara zao kwa sababu polisi wameshika doria kila wakati. Utapata polisi wetu wanatembea hapa. Asanteni.